Okay, nina taarifa muhimu sana ambayo ni vyema ukaweza kuipata kutoka kwa Pinela. Kumekuwa na ukimya mwingi sana na hii imesababishwa baada ya kuingia katika maisha ya ndoa, na alipoingia kwenye ndoa basi alifanikiwa kupata ujauzito na haikuchukua muda sana, yani akapata ujauzito alafu akajifungua. So akaingia katika majukumu ya kulea ambayo ndio ilimsababisha hata kurekodi kazi na kuendelea kuonekana imepungua, na sasa anatuambia kwamba yeye yupo kwenye hiki kiwanda, tarajia mengi mazuri zaidi, kuna kolabo matata zinakuja, lakini pia bado yupo katika ulimwengu wa gospel katika kuhakikisha unabarikiwa zaidi. Pinela.
Asante sana kaka Magupa jamani, as you all know, mimi nipo jamani, mimi nipo bado sijalala. It's just ni kwamba vile niliolewa, nilivyoolewa sikuchelewa nikapata baraka ya mtoto, so ile kulea, kuwa na familia, mara huku nimefungua duka, vitu vingi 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 vilijazana hapo kati, lakini sijawahi kusema nimelala kwenye gospel. Kuna beautiful two collabos na watu wakubwa nimefanya nao, zitakuwepo hewani very very soon. Ila kwanza I think mapacha, I mean, walinishirikisha kwenye nyimbo yao, so itatoka so soon. Kwa hiyo nipo nitaendelea kuwepo jamani, sijalala, tupo pamoja. Ni vile tu unajua tena, ukishaolewa, ukiwa na mtoto, mara ukiwa na biashara, yani vitu vina yani hivyo vinagangamana, but all in all nipo and I can't wait for all my beautiful collabos to be out, beautiful songs to be out, beautiful collaborations to be out. Jamani, mimi nipo sijalala, ni vile tu yani na mambo mengi hapa katikati, lakini huduma yangu ipo pale pale, kumtumikia Mungu kupo pale pale, yani sijawahi kubadilika when it comes to God. Hivyo tu, God bless you all. Asante kwa kunisapoti.
Oh yes, Pinela huyo hajawahi kubadilika, yupo hajalala, na sasa hivi akiendelea na malezi bora kabisa. Yeye na familia yake wako shwari. Mfanyabiashara huyu matata wa nguo kwa uzuri sana amezungumza. Kaa tayari kupokea kazi zake na mambo mengi mazuri zaidi.